Una nia ya kuja Benjamin Mkapa tarehe 9, thibitisha ili tukupe utaratibu mwingine. Kwa wale wote ambao walinunua tiketi zao, kuna wengine walisamehe, walisema mtu alinunua labda ya tiketi ya 5,000, 5,000, what is 5,000? Kwa hiyo kuna ambao walisamehe, lakini kuna ambao walisema nasubiri mechi nyingine. Kwa wale wote ambao wanatudai tiketi zao, watazitumia kuingia katika mchezo wetu dhidi ya Al Masry. Kutoka RTV ameuliza kuhusiana na big screen. Yeah, very good question. Ni kweli mechi na Constantine tulifanya big screen pale Mwembe Temeke, Mwembe Mbuzi Temeke pale, na ilikuwa very productive kusema kweli, watu walipenda sana ile. Na niseme tu mechi yetu ya tarehe 2 ambayo itapigwa pale Misri, tupo kwenye mchakato wa mwisho wa kuandaa big screen. Wakati Simba anacheza kule Misri, hapa nyumbani Tanzania, wana Simba tukutane sehemu moja pamoja, tuangalie mechi kwa pamoja. Tutawajulisha tukishamaliza logistics za ndani, lakini mpango huo upo. Khalidi kutoka ITV anauliza, hatujacheza mechi kwa muda mrefu, je, haiwezi kuathiri performance ya timu kuelekea katika mchezo huo? Ili swali ni kualike kesho kutwa alfajiri, timu ikiwa inaondoka, utamuuliza Mwalimu Fadlu, atakuwa na majibu nadhani mazuri ya kujitosheleza ukaridhika, sababu ni mtaalamu. Sasa mimi nikikujibu hautoridhika, kwa njoo Mwalimu Fadlu akujibu. Lakini nikwambie tu ya kwamba, ama nikutoe hofu tu ya kwamba hatujacheza mechi hapa kwa sababu iliingia kalenda ya FIFA. Kwa hiyo sio kwamba hatukucheza mechi ili tujiandae na Al Masry, no. Hatukucheza mechi kwa sababu ya kalenda ya FIFA iliyopo. Na nikwambie hata mechi ya tarehe 27 ya kesho dhidi ya Bigman, kwa namna moja ama nyingine Simba Sports Club kwa kushirikiana na TFF tukakubaliana mchezo huo uchezwe ili wachezaji wetu wapate hiyo rhythm ya kimashindano. Lakini kama haitoshi, wachezaji wetu wengi wamekuwa bize wiki hii kimashindano. Ukiachilia mbali hawa ambao wako kambini, tumecheza mechi za kirafiki hapa, hizo usihesabie. Lakini jana mimi nilikuwa naangalia mechi ya Taifa Stars huku nafurahi kwa sababu namuona Shaba anacheza, amepata game time na match fitness. Namuona Kapombe anacheza tena anamaliza dakika 90 anapata match fitness. Namuona Kibu Deng anawakimbiza Waarabu anapata match fitness. Namuona Kagoma alipoingia nikafarijika kwa sababu anapata kwa hiyo hatuko pabaya. Tunakwenda kucheza na Al Masry tukiwa tumeshafanya kila kitu kizuri kuelekea katika mechi. Sasa kitaalam zaidi atakufafanulia Mwalimu Fadlu. Kutoka Yoma anaulizia kuhusiana vipi kama Benjamin Mkapa isiporuhusiwa. Sisi watu positive huwa hatuzungumziaji negative. Sisi tunachoamini Benjamin Mkapa itaruhusiwa, na ndio maana nguvu yetu yote tumeielekeza Benjamin Mkapa. Vipi kama isiporuhusiwa? Huo upande wa hatujui, yani hatujui huko kukoje, kwa hiyo hatuwezi kuzungumzia. Mawili ya mwisho tuagane.
Mashabiki wakizungumza mtaani kwamba klabu ya Simba imepata nafasi ya kupewa ndege na serikali kuelekea katika mchezo wao Misri. Taratibu zikoje kiukweli, lakini pia ni mashabiki gani ambao watapata hiyo nafasi ya kwenda kusupport Simba?
Na tuchukue na mwisho kabisa, tukifunga tumefunga, muda kufuturu unakaribia.
Mimi natoka kidogo kwenye huu mchezo kama itakuwa ni sawa, lakini narudi kidogo kwenye swala la dabi.
Uliza lakini sitojibu.
Kuna taarifa imetoka kwamba kesho kutakuwa kuna kikao ambacho mmeitwa nyie Simba, wapinzani wenu pamoja na bodi ya ligi, mtakutana na waziri mwenye dhamana bodi ya ligi. Ina ukweli hii taarifa?
Sawa. Kuhusiana na ndege ambayo moja kati ya wanachama waandamizi wa Simba Sports Club walitangaza na of course ikazua hamasa kubwa kwa mashabiki wengi Wakitaka kufahamu utaratibu ukoje. Niseme tu kwamba zipo jitihada ambazo zilifanyika na zimeendelea kufanyika kuhakikisha kwamba tunapata usafiri utakaoweza kuaccommodate mashabiki wengi na kwa njia rahisi na nyepesi ya kuwawezesha kufika Misri kwenda kuisapoti Simba yao. Niseme tu mpaka hivi sasa bado mipango hiyo haijakamilika. Kama itatokea taarifa nyingine yoyote, basi tutawajulisha na tutawapa utaratibu rasmi namna gani watu wanaweza kusafiri. Timu inasafiri tarehe 28, lakini mechi ni tarehe 2. Kwa hiyo kama kuna chochote hapo kabla ya tarehe 2, basi tutawajulisha, tutawapa utaratibu, watakuja hapa klabu, watasimamiwa na jambo hilo litafanyika. Mkiona kimya, jua utaratibu ambao tunakusudia kufanya umeshindikana na mtalazimika kuisubiri Simba Sports Club itakaporejea Tanzania kwenda kuisapoti Benjamin Mkapa. Hawajafikiwa kwa muda mrefu kuja kushabikia Simba Sports Club. Tumeandaa safari hii bonanza ambalo litahusisha wafanyakazi wa benki mbalimbali Tanzania ambao ni mashabiki wa Simba. Bonanza hili linaitwa Simba Bankers Bonanza. Wafanyakazi wote wa mabenki yote Tanzania ambao ni mashabiki wa Simba watashiriki bonanza hili kupitia mabenki yao. Tayari tumeshapeleka barua ya mialiko katika mabenki mbalimbali na tunaendelea kupeleka mialiko kwa mabenki yote Tanzania ili washiriki katika bonanza hili. Bonanza hili litafanyika siku ya Jumapili ya tarehe 6. Tupo katika wiki ya hamasa na litahusisha mabenki yote ambayo yatathibitisha na yatakubali kushiriki katika bonanza hili. Sharti la moja ni lazima wawe mashabiki wa Simba Sports Club wanaounda timu ya benki yao husika. Hivyo basi, benki yeyote ambayo inahitaji kushiriki Simba Bankers Bonanza, tuwasiliane tuweze kuwaletea mwaliko waje washiriki bonanza hili. Tunatanua wigo na kufikia mashabiki wengi zaidi ili kuvutia mashabiki wengi zaidi kuishangilia timu yao. Tulianza mabonanza haya kwa kushirikisha matawi ya Simba wenyewe kwa wenyewe. Mechi iliyopita tukafanya bonanza kwa kushirikisha wanafunzi wa vyuo vikuu vyote vya Dar es Salaam, na sasa tunafanya bonanza kwa kushirikisha mabenki yote ya Tanzania yaje yashiriki katika bonanza hili. Bonanza hili litafanyika katika viwanja vya vyuo vikuu vya Dar es Salaam kuanzia asubuhi ya tarehe 6 mpaka usiku wa tarehe 9. Na kumbuka tarehe 7 itakuwa ni Karume Day, Jumatatu, hakuna sikukuu. Kwa hiyo tutakesha hapo viwanja vya chuo kikuu mpaka asubuhi yake, watu wanaendelea kununua tiketi. Kutakuwa kuna zawadi mbalimbali kwenye bonanza hili. Ipo zawadi ya kikombe kwa maana ya kumtambua mshindi. Kuna zawadi ya medali kwa mshindi wa kwanza na wa pili. Kuna zawadi ya seti 15 za jezi za Simba Sports Club za Mo Cola, kwa maana ya jezi za kimataifa tutampa mshindi wetu, na vile vile tutawapa tiketi. Hivi tiketi ngapi tumesema? Tutawapa tiketi 25 benki ambayo itashinda kwenye Bankers Bonanza, na vile vile tutawapa car gate pass na usafiri wa Costa wa kuwapeleka uwanjani siku ya mechi na kuwarudisha benki kwao na kusambaana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuyaalika mabenki yote ambayo yangependa kushirikiana na Simba Sports Club katika bonanza hili, tuwasiliane, na kwa wale ambao tayari wameshapokea barua zetu, basi wathibitishe kushiriki kwa maslahi mapana ya wao kutanua wigo wao wa kufika uwanjani, lakini vile vile na wao kupata nafasi ya kushiriki haya mazoezi, lakini kama haitoshi, wana Simba tukajuana kutoka katika mabenki mbalimbali. Kuelekea katika mechi hii, kutokana na ukubwa na umuhimu wake, Pamoja na kwamba tuna kauli mbiu ambayo inafanya vizuri sana hivi sasa nchini Tanzania, kauli mbiu ya ubaya ubwela, lakini mechi hii specifically tumeamua kuitengenezea slogan yake ili kuongeza chachu ya hamasa kwa wanasimba kuelekea katika mchezo huu. Kauli mbiu yetu kuelekea katika mchezo wa tarehe 9 dhidi ya Al Masry inasema hii tunavuka. Ukishasema hii una pause kidogo, usiunganishe hii tunavuka, alafu usiseme hii, lazima utolee tumboni, sababu hili jambo ni zito. Hii tunavuka. Hii tunavuka ina maana gani? Inamaanisha kwamba kwa misimu mitano tofauti tumekuwa tukiishia hatua ya robo fainali. Sasa safari hii tunavuka, tunakwenda nusu fainali kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Na hii imwingie kila mchezaji wa Simba ya kwamba safari hii tunavuka. Hii imwingie kila shabiki wa Simba ya kwamba safari hii tunavuka. Safari hii tunavuka kwenda hatua ya nusu fainali. Ndugu zanguni, baada ya kusema hayo, natumai nimekava kila eneo, lakini ningependa tu kuwapa taarifa kuhusiana na mchezaji wetu Che Malone Fondoh ambaye nyote mnafahamu ya kwamba alipata majeraha katika mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Azam FC. Kwa sasa Che Malone yuko Morocco akiendelea na matibabu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tayari ameshafanyiwa matibabu kwa awamu ya kwanza na sasa anaendelea vizuri. Tunasubiri madaktari watuambie baada ya matibabu ambayo amefanyiwa pengine atakuwa nje kwa muda gani, tutakuja kuwajulisha. Lakini nichukue nafasi hii kuwaomba wanasimba wamuombee kijana wetu aweze kupona kwa haraka, aje aipiganie Simba, kwa sababu tuna nusu fainali na tuna fainali na tuna mechi ya ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tunamhitaji hapo Che Malone Fondoh aje kuongeza nguvu, tutimize malengo yetu msimu huu. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, kwa upande wangu mimi ambao nimeandaa nimemaliza. Chiko Ushindi, kuna ambacho nimesahau baba? Vote viko sawa eh? Sawa. Katibu wangu lazima nimuulize kama kuna mahala kumefelea. Baba, mimi nimemaliza. Kama kuna maswali karibuni.